Tuliweza kukupandishia video ya Mayele wa Mchongo, jamaa ambaye anafanana na Fiston Kalala Mayele, striker wa kimataifa wa Kongo ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Bwana, jamaa huyu tumeweza kupiga naye story mbili tatu kuzungumzia kwa namna ambavyo anafanana na Fiston Mayele, basi akatupitisha kwenye moja na mbili katika interview ambayo tumeifanya asubuhi ya leo. Basi twende tukamtazame huyu jamaa ambaye anafanana na Fiston Mayele ili kuweza kujionea. Alo, ama kweli unaambiwa duniani tupo wawili wawili.
Naitwa Isa Mohamed Said Mustafa. Yaani limekuwa gumzo sana hapa mjini kwa sababu ni kweli nafanana na Mayele. Hata huko nyumbani Tabora alikuwa yani Mayele Mayele, yani nilikuwa naleta burudani kwa washabiki wa Yanga. Nikaona hapana, nije tu Dar es Salaam huku niendelee kumwakilisha Mayele kwa sababu Mayele yupo katika roho yangu kabisa, na Yanga mimi ni shabiki wa kindakindaki. Watu wengi wananiambia unafanana na Mayele, kwa mimi ndo nafanana na Mayele. Na nilikuwa nataka nije niingie kabisa hapo Benjamin Mkapa, lakini kutokana na hali yangu nikafeli. Kwa hiyo nimeangalia kwenye TV. Goli la Mayele lilifungwa, mimi naangalia la kwanza na la pili. Pale tulipokuwa tunaangalia mimi ndo nilipiga kelele, wakasikia watu wote karibia kijiji kizima na kushangilia na baada ya hapo nikaendelea kutetema mtaani pale, mtaa wote natetema mimi tu. Kwa kumwakilisha mimi Mayele. Maana Mayele nampenda kutoka moyoni. Yo, yani kwa upande wa mashabiki wa Simba kwa kweli, kwanza toka nimefika hapa jiji la Dar es Salaam, natembea mwisho saa 1 tunaingia ndani. Nikitembea saa mbili saa mbili kuna giza giza, nashangaa tu umerushiwa jiwe, hata hujui limetoka wapi. Lakini nakuwa najua tu hawa ni ndugu zangu mashabiki wa Simba hawa. Kwa hiyo yani changamoto ni hizo. Maneno ya ajabu ajabu, sometimes mpaka wananitukana kabisa. Lakini mimi najua kwamba kwa sababu nafanana na ndugu yangu Mayele, acha tu changamoto zinikute. Yaani acha tu nipigwe mawe, mimi ni mtu wa matunda. Acha nipigwe tu mawe. Lakini Mayele nataka mimi siku moja Mayele popote atakapokwenda kucheza mpira na mimi niwe naye karibu, ndio moyo wangu utafurahi sana. Kaka Mayele, naomba unisikilize mdogo wako, nimefanana na wewe huko kwenye jamii na kuwakilisha sana, natetema, nahakikisha kwamba wewe ndio utabakia kuwa Yanga mfungaji bora. Naomba kaka unipambanie mimi niwe karibu na wewe, ikiwezekana niwe hata bodyguard tu, yaani niwe hata bodyguard kwa mambo haya kaka, nakupambania sana. Yaani nakupambania sana kaka, kwa sababu nakukubali kutoka kwenye roho yangu kabisa, ndani humu moyoni kabisa.